Na mtazamaji, msikilizaji, mnusi muhisi wa luninga yetu, nimeweza kukuletea tena makala yetu ya Mtaani Kuna Mambo. Hivi leo katika pilika pilika zangu za hapa na pale nimeweza kupatana na jambazi sugu ambaye ameweza kupitia wizi ambao amekuwa akiiba kwa hali ya juu na ameweza kuponea vifo saga kadhaa, na leo niko naye hivi sasa, nataka tumuulize maswali kadhaa hivi na pale ili tuweze kujua hasa ni nini ambacho kimekuwa kikiendelea na yeye, amekuwa akiiba aje, amefikia hapo, alianza aje, na maybe angetaka aje baadaye, kwa sababu kila mtu ambaye anaanza kitu lazima kuna mahali anataka aishie. Karibu sana katika makala yetu. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Kwanza kabisa before tufike kwa majina mtazamaji, ningetaka kushukuru watu wa media kwa kuonelea hali ili wakuja wanitafute mimi na wanioji ili tuweze kujuana moja kwa moja.
Angalia kamera ni pale.
Oh yes, thank you. Ni hapa ama ni hii?
Hii, tumia hii. Hii ndio utaona.
Ni asante sana, nataka mfikiwe na fursa na roho zangu kutoka moyoni. Nashukuru sana. Kwa majina kamili naitwa Wamunyota. Ama unaweza niita pia Undertaker, juu nachukuanga vitu under, chini ya maji. Ningetaka kushukuru pia wazazi wangu juu ile jina walikuwa wameniita wa Kimani nilichange, nikaona hiyo jina inifai. Nikaona hiyo jina ni kama haikuwa yangu, ndio sasa mimi unaweza niita Undertaker, nitafurahia sana.
Sawa, karibu sana Undertaker. Umesema tukuite Undertaker kwa sababu unachukua vitu chini ya maji.
Chini ya maji.
Oh, na ningetaka uweze kutuambia ulijipataje katika hii career yako?
Hii career yangu kusema ukweli naweza sema sikujipata kimakosa. Naweza sema ni wito. Ni kitu ilitoka kutoka utotoni. Na ni realize kiufani tu kiuminjisi kali. Nikuwa huku nyuma tunapewa mtihani mimi sijasoma. Mwalimu anani exchange, ananitoa kwa chopi, ananiweka huku nyuma ndio nisiibie. Lakini wito ni nani? Talanta ni nani? Nikuwa hivi narefusha shingo hivi. Naibia mtu ako huko mbele. Naibia naiba ni marking scheme ya mwalimu ikuwa kwa staff room. So ndio maana sichukuli kuwa career, naichukua ikuwa talanta, na niko tayari tuungane na nyinyi watu wa media mnisupport kukuza hii talanta isipotelee chini.
Ndio maana tuko hapa ili tukuweze tukukumarket.
Asante sana.
This is a big platform, eh?
Nashukuru, nashukuru. Thank you.
Na ningeweza kukuuliza hivi umekuwa ukiiba vitu kama gani ama umekuwa ukimilikishaje shughuli zako za kila siku?
Come pardon.
Nauliza kwa kifupi, hii umekuwa ukitekeleza njia zako za kila siku namna gani ama umekuwa ukiifanya namna gani hiyo biashara zako?
Oh, nimekuelewa hapo. Unajua sasa ni lazima kukue na schedule. So mimi kana kwamba naendanga naandika list na top kama 20 hivi. Unajua per month kuko na 13 days. So siku 10 na kuanga kuchagua watu wanaibiwa ni akina nani wako na mali. TV nataka na mark huyu TV nitaendea hapa, nitapelekea nani. So kwa hizo siku 20 naweza hizo ndizo za kuiba za kazi yangu sasa kuingia mashughuli.
Oh, na hivi changamoto ambazo unaweza kupitia katika hii kazi yako hasa ni gani?
Unavyojua kila kitu kina changamoto. Na sometimes kuna hadi changa baridi. Juu kuna time unaenda kuiba usiku unapigwa na baridi mingi. So changamoto zenye tunapitia sana sana ni hawa watu wanaandika maochumani wengi. Unashindwa kwani hawataki kutusupport. Sisi tunaumia sana sana. Wengine unapata wameweka ile kufuli kubwa kabisa. Wengine wameweka vifuli vya kama 200,000 kufuli original. Kuikata inakuwa suluhu kwetu. Uking'ang'ana kukata pia unaenda unapata mle ndani hakuna kitu. Unaishia ukiambulia patupu, unaambulia hoe hae. So sometimes ma challenges ni mingi, pengine unakimbizwa karibu usiku utandikwe. Lakini bado tunang'ang'ana, tunapambana na ipo siku itajipa, ipo siku. Na nimeona kama mwangaza umeanza kuingia venye yani umeninotice, na nashukuru pia hao wengine wa media waanze kunikaribia juu tusapotiane, tuinuane kipamoja. Shukrani.
Na unasema support. Ni support gani ambaye hasa unaweza taka kutoka kwa watu wa media? Support.
Watu wa media. Oh, unajua nyinyi watu wa media wakikuwa wengi watanisaidia kukua more famous. Na hiyo more fame ndio nitakuwa na mashabiki wengi.
Sasa ningetaka kuwa request wakikuwa wengi watakuwa wananiambia Undertaker tafadhali, wananipinia location, mimi nakuja nawakilisha majukumu yangu. Na wasiulize tu masaa nitakuja, wakiniambia tu location na kitu yenye unataka kuibiwa, naona tu tutarahisishiana mambo. Hii kazi yangu itakuwa safi na sita struggle sana na nitashukuru.
Na unawezanga kubeba vitu zako na nini? Tuseme maybe umeenda ukapata vitu ni mingi, unaweza aje kumilikisha njia ya kusafirisha hizo vitu?
Kama kuna kitu sikuwa nimekuambia hii mgongo yangu inakuanga ya chuma. Na miguu yangu pia inabeba, natumia mikono na natumia kichwa. So niko na umaarufu mwingi sana. Kuongezea kwa hayo, nimeweza kufungua gym ili kubeba hizo vitu isikue tatizo kwangu. Pia kuna vijana ambao na coach kidogo kidogo, wengine wanalemewa na mwendo, wengine tunang'ang'ana, ndio wananisaidianga hapo, tunasapotiana, lakini mi ndio mentor wao.
Kwa hivyo wewe sio mtu wa kawaida.
Kwa wengine wataniona kama mtu wa kawaida, kwa wengine wanasema mi ni wa maajabu, lakini hilo ningeweza kuachia hao watu wananiwatch waseme wao wenyewe.
Kwa mimi, kulingana na maoni yangu, wewe sio wa kawaida.
Ni sawa basi.
Hiyo nitaweza kukueleza tukishakata video.
Ni sawa sawa.
Na hivi ni nini ambacho ushaipatana nacho? Maybe siku moja ulikaribu ushikwe ama ulikaribia sana kushikwa ama kitu kama hiyo.
Siku moja nimeona kifo na macho. Mi ni mtu nimeona vitu mingi. Hata si kuona tu, nimesikia pia kifo na macho. Kuna siku risasi imewahi hapa kwa sikio yangu hapa kando. Lakini niliweza kutoka mbio unyoya. Siku ingine mtu tukua tu assistant alipigwa tu risasi ya mguu.
Personal assistant.
Nikaona hivi akiangamia hivi, na mimi singemngoja hiyo wakati. Hapo inakuanga kutoka mbio. Mtu akinini unamwacha tu, juu ukienda kumshughulikia mnashikwa wote.
Na hivi una invest aje katika hii biashara yako? Unajua kila mtu ambaye anafanya kazi lazima kuna venye ana invest.
Oh.
Wewe una invest kivipi?
Tuseme kwa maokoto ambayo nimeokota kidogo kidogo, nimeweza kununua kama nyundo, nikanunua price, nikanunua pingu, nikanunua kotono, nikanunua shoka, na vinginezo twingi twingi hapa, ile nini shughuli muhimu.
Kwa hakika umeinvest katika biashara yako.
Lakini niko na tatizo tu moja ambayo ningeomba pia hao wako mbali na ambao wananiwatch wanisaidie. So ningetaka kuambia ma well wishers wote, nimeweza kufungua till hapo, wanisaidie ninunue bunduki, na nikinunua AK47 hapo mambo yangu itakuwa sawa sawa. Juu nyundo kuna vyenye haifanyi mambo vyenye inafaa na ina waste time, na nitashukuru sana. Asanteni. Yaani wewe unaweza tuma kakitu hapo, tusapotiane kimoja.
Sawa sawa.
Asante sana.
Tutaona hiyo maneno. Na hivi ni nani amekuwa role model wako? Mtu ambaye kumotivate ama unakuwa inspired na yeye?
Kwanza kabisa role model wangu ni mimi mwenyewe. Lakini ili usione kama sijajibu swali yako, role model wangu amekuwa Wanugu. Nimekuwa nikimuona kutoka utotoni na tactics zenye alikuwa anatumia nazipenda sana na ziadmire. So hiyo ndiye naweza sema ni role model wangu.
Oh. Sawa. Na hivi unaweza kutuonyesha umaarufu wako? Hivi unaweza kuprove wewe ni mwizi?
Sawa, unataka tu ni prove ndio uniamini? Oh, sawa basi, si tulikuja hapa ukuwa na simu. Hebu angalia kama uko na simu yako.
Nilikuwa na simu mbili, hii yenye na record nayo audio. Hiyo ingine sioni.
Hii nilichukua hata before tupatane, nilichukua na kunusa. Lakini juu ni wewe, wacha tu nikurudishie. Nimeweza kuchukua hadi 1000 yako hapa, lakini hii juu haukuwa utume, wacha ini support kwa hiyo tid. So mi ni mtu maarufu sana na hii munuso yangu muhisi inanisaidia sana kwa hii kutekeleza wajukumu wangu.
Hii uliweza kuchukua saa ngapi na siku hizi ukitoka kwa mfuko?
Vyenye tulipatana tu hivi ndio nilichukua, lakini juu umejua tu chukua.
Na aims zako ni nini, ama ni nini ambacho goals zako, vitu ambazo ungeweza kutaka kumaliza kabla uweze kuiaga dunia?
Wacha niseme niko na mingi ambazo nimeandika, lakini wacha nikupee kama top 3 ndio usijue Mitego zangu, sijue mashimo yangu. Najua naweza enda kutafuta hapa na hiyo si haiko poa. Kwanza kabisa juu nimekuwa nikiiba huko kwa kijiji, nataka ku upgrade, niweze kuiba internationally. Niende niibe kama huko US, niibe kama Japan, niibe kama Jamaica. Hiyo nikiiba hivyo nitakuwa nimefurahia sana. Kitu ingine sijai iba kitu kama bank, nataka niweze kuingia bank, niibe kila kitu, na nitakuwa nimefurahia sana. Kitu ingine ambayo nimekuwa nikitamani, naenda kufungua shule yangu, ndio ni train watu wengine, ndio legacy yangu isiwahi isha. Na nifungue statue, hapo sasa watakuwa wananiona na nikuwe kama kumbukumbu ya kunikumbukanga. Nikitrain hao watu sasa hapo nitakuwa nimewakilisha majukumu yangu na nitashukuru sana. Na ndio maana naambia watu sana sana juu hii kitu inahitaji pesa, muendelee kunichangia na with me I'm going to do something great juu hii ni talent niko nayo. Asante sana.
All the best, all the best. Nakutakia kila mema, nakutakia kila la heri.
Asante.
Uweze kukua successful katika mission zako.
Na muendelee kuniombea hadi hao wengine.
Maombi lazima.
Habari yako kijana?
Wa.
Na mbona unakaa familia?
Changamoto ndizo hizo, changamoto ndizo hizo. Note hiyo pia, note hiyo.
Huyu ni kama ndio tunatafuta huyu.
Don't forget to subscribe. Until we meet again. Thank you.